Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, niliwahi kutoa clip nikiwa eneo hili hili hapa. Mimi niko airport Mombasa, Moi International Airport. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Mara ya kwanza niliuelekeza mwito wangu kwa gavana yetu Mheshimiwa Abdulsamad, lakini leo mimi nazungumza na viongozi wote na wafanyi biashara wote na Waislamu wote, kila ambaye yuwaona kuwa yeye anao uwezo wa kufuatilizia jambo hili, basi aonane na wahusika, aulizie process tuweze kupata mswala. Huu ni mji wa Mombasa, hatuna mswala mahali pa kuswali. Angalia hapa tulipokaa. Huyu aliyeleta misala uwezo wake uliishia hapa, aliona mimi ninunue misala nilete, Mungu amjaze kheri. Na yule aliyetujengea mifereji mitatu hapa, Mwenyezi Mungu awajaze kheri wale wote waliochangia kupatikaniwa mahali pa watu kutawadha. Lakini kwa kweli kuwa tutaswali nje hivi na ni Mombasa, wakati tunaona ma airport ya wasiokuwa Waislamu, lakini wamewajengea Waislamu mahali pa kujistiri na mahali pa kutawadha vizuri na mahali pa kuswali. Basi ni mwito tu, mimi naomba tu na namtakia kheri yule yoyote atakayejitolea, wallahi sote tutamwombea Mwenyezi Mungu. Isitoshe atapata ajira kwa kila atakayeswali, na atakuwa ni miongoni mwa wale waliomjengea nyumba Mwenyezi Mungu duniani, ili Mwenyezi Mungu amjengee nyumba ya peponi. Naomba mwito huu inshallah ufike kwa wahusika, ufike kwa mtu ambaye ana moyo wa kuweza kutafuta hii thawabu ili apate kuwastiri Waislamu. Maanake hii pia ni stara kwamba tuna mahali airport ya Mombasa tuweza kufika na tukaweza kuswali mahali pazuri, lakini si kuswali nje hivi jamani. Basi mimi langu ni hilo tu. Kila la kheri inshallah, sauti hii au mwito huu wafikie wote wale ambao wanaweza kulifanya jambo hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, nataka nikuambie kitu. Hakuna raha katika maisha kama kuwa mtumwa wa Mungu peke yake subhanahu wa ta'ala, na hakuna kitu kibaya kama kuwa mtumwa wa watu bila wewe kujijua. Sisi tuko duniani tumejilazimisha na itikadi, na itikadi yetu sisi ni ya kutufanya huru, lakini wengi hatujui. Itikadi yetu ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ukisema la ilaha, ushajitoa katika minyonyoro ya wote na vyote, na ukisema illa Allah, ushajilazimisha wewe kuwa mtumishi na mtumwa wa Allah peke yake katika maamuzi yako, kuabudu kwako, kuamini kwako, kutenda kwako, kusema kwako, unamzingatia Allah peke yake. Sasa niwaambie viashirio vya wengi wanaodai itikadi hiyo hiyo, lakini ni watumwa wa mwanadamu, watumwa wa wanadamu. Pale wanapokuwa wamejilazimisha na wanadamu kutafuta radhi zao, akashindwa kufanya alifanyalo, sababu akilifanya kuna watu watakasirika, wataudhika. Kwa hivyo yuwafanya analolifanya watu fulani waridhike, hata kama nia yake na Mungu pia aridhike, lakini na watu fulani, na hiyo ndio ainu shirki. Ama aache jambo sababu ya watu fulani, ndani ya roho yake anajua kwamba hili jambo halina makosa, lakini nitaonekaniwa vipi na watu fulani mimi. Huu ni ubudiyya lighairi llahi azza wa jalla. Hata ujiite wewe ni mtu wa aqida, ni mtu wa tauhid, hakuna kitu kibaya kama mtu kujidanganya nafsi yake. Na ukitaka uwe ni mtumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala, tazama pale unapotaka kufanya jambo au unapotaka kusema jambo au unapotaka kuacha jambo, nani unayemzingatia? Kama ni Allah peke yake, basi wewe kweli umekuwa mtumishi na mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama kuna na vijitu, Jambo fulani nataka kulifanya lakini fulani asinione. Jambo fulani sipendi kulifanya lakini nitalifanya kwa sababu fulani asije akaniona mimi silifanyi. Ya Allah, ndugu yangu umepotea. Umepotea. Mtu wa imani hii ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala hamwogopi isipokuwa Mungu, hasemi ila kwa kumzingatia Mungu, haachi analoliacha ila kwa kumzingatia Mungu, kwa sababu yeye ajua ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa niwaulize, ni wangapi wanaodai hiyo imani na wako tofauti nayo? Mwenyezi Mungu atuongoze. Mwenyezi Mungu atufanye tuwe ahrar. Assalamu alaykum.